Platform ambayo naona imekuwa inatumika zaidi sasa hivi. Wanakwenda kwenye redio mbalimbali kuzungumza kwa nia wanayojua wao, lakini inayoeleweka ni kwamba kama wanaleta chokochoko, wanahoji kuhusu mikataba, wanahoji kuhusu masuala ya uendeshaji wa klabu na vitu kama hivyo, wanahoji kwenye redio. Na bahati mbaya au bahati nzuri, kwenye redio kule kuna wachambuzi wanachambua sana uongozi, wanachambua sana masuala hayo, lakini inaonekana kama ili kuonyesha kwamba labda kuna matatizo ndani ya klabu. Kwa hiyo nachoweza kusema ni kwamba Yanga ina utaratibu wake wa kikatiba kabisa. Kwenye katiba ibara ya 6 ya wanachama mpaka ibara ya 14 inaeleza majukumu mbalimbali ya wajibu na majukumu ya mwanachama. Kwa hiyo mwanachama anapotaka kujua mambo ya klabu kuna sehemu za kufuata. Vyombo vya habari havijaainishwa kwenye katiba kwamba akitaka haki yake fulani aende kwenye chombo cha habari. Kwa hiyo mwanachama anapotaka kujua mambo yanayohusiana na klabu kuna utaratibu umeainishwa wa kufuata ndani ya katiba ya Yanga. Moja ikiwa ni kuja hapa klabuni kuzungumza na viongozi hapa, secretariat au viongozi anaowataka, au kuomba appointment ya kukutana na uongozi wa juu, ipo ndani ya katiba. Lakini pia swala la mkataba, katiba ya Yanga haijaeleza kwamba tuchukue mkataba tuupeleke kwenye vyombo vya habari ili wanachama wausikie. Wanachama wakitaka kuhoji masuala hayo, kuna mikutano maalum ya wanachama ambayo watakuja ndani, watahoji, watapewa majibu. Mikutano ya ndani ya wanachama ambayo imeainishwa kikatiba. Na kama si hivyo, kwenye katiba pia mwanachama amepewa privilege ya kuja kuhoji au kuja kuuliza hapa klabuni, sio kwenye vyombo vya habari. Kwa hiyo hawa wanaokwenda kwenye vyombo vya habari kuzungumza au kuhoji kuhusu mikataba wako nje ya utaratibu wa katiba ya Yanga. Na tunawaomba kama, tunawaambia kama kweli wana nia nzuri na Yanga, basi waje klabuni, wafike hapa, watamkuta katibu hapa, watapewa utaratibu. Kama watataka kusoma mikataba watasoma kama inaruhusiwa wao kusoma, au kama kuna taarifa ambazo wanataka kuzipata, basi channel maalum au utaratibu maalum utafuatwa ili wao waweze kupata hizo taarifa wanazozihitaji. Kwa hiyo kwa kwenda kwenye vyombo vya habari na huko ambako nyinyi mnawakaribisha, nadhani sio platform sahihi sana ya wao kuzungumzia masuala hayo wanayozungumzia. Tunahesabu kama wanakwenda kule kutafuta chokochoko dhidi ya uongozi. Wanataka stability ya klabu isiwepo, kusiwe na maelewano. Ndio maana kila siku wanakwenda kwenye vyombo vya habari, wakati klabuni kwao kuko wazi na watendaji wako hapa kwa ajili ya kuwasaidia matatizo kama hayo ambayo wamekuwa nayo. Baada ya ufafanuzi huo, naamini pia watakapokuwa viongozi wao wa matawi wamekuja hapa, watawawekea utaratibu mzuri baada ya kuzungumza nao, ili sasa yale malalamiko ambayo wamekuwa nayo watayapata, viongozi wakishapata ufafanuzi na wao watakwenda kuwashirikisha kwenye matawi yao. Kwa hiyo tunaamini baada ya hapo hakutakuwa tena na hizo vurugu mechi nyingi nyingi za kuendelea kuzungumza na vyombo vya habari kuhusiana na masuala ambayo ni ya ndani ya klabu.
Ili kuwa mwanafamilia bora wa Global TV, usisahau kusubscribe, like, kushare na kucomment. Baada ya kusubscribe, bonyeza alama ya kengele ili kupata taarifa kwa kila video inayopanda Global TV Online.